Yes, bana mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye RECAP na Mando, mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tuko kwa ajili ya kuzungumza habari zetu za kiburudani. Tukiwa kama wadau wakubwa wa kiburudani bwana. Weekend hii iliyoisha kuna event ambayo ilikuwa inafanyika Dodoma ya CCM na wasanii wengi sana walihudhuria kwenye ile event. Of course wasanii walikuwa wengi sana, Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, wachekeshaji. Kabla ya tukio wasanii walikuwa wanakutana sehemu za bata nini club, wanakula bata and stuff, unajua zile wanafanya fanya show. Tuliona Malo, Rayvanny, unajua TID, aha, even AY wakawa wanafanya fanya show nini, wanaburudika, just a vibe, no. Moja ya tukio ambalo limetrend na limekiki sana ni pale ambapo AY anaperform wimbo wa Zigo ambao yuko na Diamond.
Picha linaanza sadata, picha linaanza sadaka.
Wakati AY anamaliza kuimba ikaja verse ya Diamond. Unajua Sallam SK akawa anampa mic Diamond, yani manager akawa anampa mic msanii wake kwamba yo imba basi, ndo sehemu yake, na AY akawa anageuka hivyo, unajua kumuona kuona reaction ya Diamond kwamba yo atashika mic, kwamba anamuonyesha ishara kwamba yo shika mic twende tu vibe, unajua eh? So Salamu akampa Diamond, akamfanyia Salamu kwamba imba wewe, unajua kwa sababu Salamu alikuwa anaimba naye, yani ni ishara kama malizia kuimba, mbona ulikuwa unaimba fresh tu. Alafu Diamond akanyanyua mkono, yani kama yuko pamoja na nini, akawa anaendelea kuchat na staff. So watu wengi wakachukua ile clip, watu wakaanza kuzungumzia ni kwamba Diamond amemdharau AY. Kwa nini amekataa kupokea mic? Mbona kwa Malo aliimba? Mbona kwa Jux moja mbili tatu? Kwamba kuna baadhi ya wasanii aliimba, kuna baadhi ya wasanii hakuimba. Kwa nini akatae mic? One thing ambayo mimi nataka kuzungumza ni hiki hapa. Msanii mali yake ni sauti, utajiri wake ni sauti. No matter what, aliimba kwa Malo, you don't know nini ambacho alizungumza na Malo, aliimba kwa Jux, you don't know. Lakini nataka kuzungumza hiki, msanii sauti ndio utajiri wake. Thamani ya msanii ipo kwenye sauti yake. Popote inaposikika sauti yake, anapotoa sauti yake kuimba, hiyo ni pesa. No matter what kakataa kwa AY, na lazima wasanii wote wajifunze hicho. Mtatengeneza vipi thamani zenu? Mtakuza vipi thamani zenu kama nyie ni rahisi tu? Yaani kwanza hata hiyo klabu ambao walikuwepo pale, kwanza itaweka historia. Diamond alishawahi kuperform. Yaani kwanza hiyo tayari imepanda hadhi, tayari imepanda thamani. So wewe unapromote kitu bila kujua, na wakati ile ni pesa. Kuperform kwa msanii lazima ulipwe. Kwanza wewe unajua maelewano ya AY na wenye club, unajua maelewano yao? Hao ukakubali kirahisi kuperform kwenye show ambayo huenda msanii fulani alilipwa, kwa sababu mimi na wewe hatujui AY alielewana nini na wale wenye club mpaka kuperform. So msianze kumcriticize Diamond kwamba Diamond anajisikia kamdharau AY au ana beef na AY. No, hiyo ni biashara. Na niliona AY, I mean Rayvanny kaimba sana nyimbo za TID Club.
Oh, siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe, kusema sina, usifanye fitina.
Hatujui maelewano ya Rayvanny na TID pamoja na wenye club. Sasa si tufanye Rayvanny aliamua kuvibe, tufanye tu Rayvanny aliamua kuvibe. Thamani yako iko wapi? Lini watakuja kukuomba wewe ukaperform pale ulipo pesa? Sauti yako ndio thamani yako, sauti yako ndio pesa yako. Hao unakubali kirahisi kushika mic unaanza kuimba kwenye klabu ambayo hujui huyu ambaye alikuwa na perform kalipwa au hajalipwa. Just like eti kwa sababu una vibe, kwa sababu uko kwenye mood, kwa sababu ni kaka yako. Bro, Lazima utengeneze thamani yako. Hapo hujamsaidia TID, pale umewafanyia promo wenye klabu. Hizo sehemu zote ni biashara, kila kona ni biashara. Unapokanyaga sehemu, lazima uhakikishe umepewa thamani yako, umepewa thamani yako. Watu walikuwa wamejaa pale, maana yake ni kwamba wasanii kwenda kwenye hiyo club, watu wengine ambao walikuwa kwenye club zingine walihama wakaja kwenye hiyo club kwa sababu kuna mastaa pale, kuna kina Diamond wako pale, kuna kina RAYVANNY, kina Jux wako pale. So kama watu wanakuja, kwanza biashara ambayo anaifanya mwenye club kupitia nyie ni kubwa sana. Mbili, una perform vipi kumuingizia mtu pesa ambayo wewe upate hata 100? Kwa msanii lazima uone thamani yako, lazima ujilinde. Huwezi kukuza thamani yako kama wewe unakuwa cheap. Unakuwa cheap kila kona una perform. Kila sehemu ukifika, kwa sababu kuna mic, unashika mic unaanza kuvibe, una perform the stuff. Sisi hatujui maelewano ya Diamond, na kama aliperform kwenye show ya Malo kwa sababu ya vibe alikosea. Kama kweli Jux aliimba kwa sababu alikuwa na vibe, ni kosa kubwa. Kama kweli RAYVANNY aliimba kwa sababu ya kuvibe, ni kosa kubwa. Hauwezi. Ndio maana leo juzi juzi nilikuwa nasoma taarifa moja kutoka Kenya. Kenya ndio taifa ambalo limeongoza barani Afrika kwa kulipa wasanii pesa ndefu. Kenya is one of the highest paying markets for artists in Africa. 2024 Lauryn Hill was paid dola 500,000, 1 point something billion ya Kitanzania, bilioni moja point something ya Kitanzania to headline the Walkers Town Festival ambayo ilifanyika Kenya 2024. Davido received dola 350,000, karibia milioni 800 kwa headline ya Raha Fest. Rema kwenye hiyo show ya Walker Town Festival alilipwa dola 300,000, dola 300,000 sasa na milioni 700 huko ya Kitanzania kwenye show ya hiyo Walker Festival Town. Diamond alilipwa dola 150,000, karibia milioni 400 Furaha Festival. Shampoa alilipwa dola 150,000, ushanielewa, kwa ajili ya kuperform. Alipotoka Tanzania Shampoa alienda Kenya kwa kuperform. 2023 Tiwa Savage alilipwa dola 150,000 sawa na karibia milioni 300 kwenye ile Hoka Town Festival. Fally alilipwa dola 100,000 kama co headline wa Walker Town Festival. Nimetaja hizi gharama nikiwa na pointi yangu moja. Sisi mziki wetu ndio unafanya vizuri, wasanii wetu wanalipwa vizuri wakitoka nje ya Tanzania, ila ndani ya Tanzania wasanii wetu ni cheap sana. Yaani hicho lazima tukubali, hakuna mtu anabisha. Hebu nikuulize swali wewe, mkoa gani Tanzania, show gani Tanzania watamwambia Diamond njoo fanya show tukulipe milioni 400? Kwa sababu gani? Wasanii wetu ni rahisi kuwapata. Yaani leo nimwambie Diamond aende akaperform Dodoma nimlipe milioni 400 au milioni 500 ya Kitanzania, wakati akienda club nampa mic anaimba simple, siwezi kulipa hiyo hela, anakwambia hivyo. Yaani leo nimlipe RAYVANNY milioni 300 wakati akija Dodoma, akija Arusha, akija club ukimpa mic tu anaimba simple, namlipaje milioni 400? Hawezi, hakuna. Sisi hapa Tanzania hakuna promoter atatoa milioni 400 kwa ajili ya msanii wa ndani, hayupo. Kwanza utaitoa milioni 400, viingilio vya watu ni shingapi? Viingilio vya watu shingapi na ni wapi? Maana yake ni kwamba kama ni show watu 500, kama watu 500, maana yake ni kwamba kila mtu ili upate milioni 400 atalipa karibia 150,000. Utanisaidia watu wamehesabu hapo. Show mtu alipe 150,000 mtu mmoja, kichwa kimoja. Wakati show zetu ni 2,000 bure, 2,000, 5,000, 10,000. Yaani hela kubwa kwenye show zetu ni 10,000. Kiingilio 5,000. Utajaza kiwanja kile na watu wangapi ili upate milioni 400? Watanzania tunaowajua, mtu mmoja anaweza akatoa kiingilio 100,000, 100,000 kiingilio kimoja. Kenya wanatoa pale show Kenya pale watu wanalipa hela ndefu, hela ndefu sana, 10,000 ya Kenya watu wanatoa kabisa, 7,000 ya Kenya, 8,000, 5,000 ya Kenya, yani ni vitu vya kawaida yani. 5,000 watu wanatoa, 10,000, 15,000, kiingilio 15,000 ya Kenya. Ukiambiwa 10,000 ya Kenya, maana yake ni kwamba 180,000 ya Tanzania. Nikikwambia Kenya mtu anatoa 10,000, maana yake ni kwamba 180,000 Kenya kwenye show watu wanalipa viingilio, kwa sababu utaenda kuiona show ya msanii mkubwa wapi nini? Kwa sababu wasanii wa Kenya wako average bro, utaenda kuiona wapi? Alafu wanapewa thamani, huwezi kumkuta msanii anaimba imba ovyo. So ukiambiwa fulani anaandaa show, watu wanakuwa na hamu ya kumsikia. Wasanii wetu kila kona, show za bure zimejaa hivi, wanaimba. Sasa kama ni hakuna sehemu msanii kulipo milioni 400, unahisi msanii kulipo hela kubwa hapa Tanzania alipo shilingi ngapi? Tafasiri yake ni nini? Sisi wasanii wetu tunawachukulia very cheap kwa sababu ni rahisi kuwapata. Hata kwenye harusi wanaimba, kwenye harusi wanaimba, kwenye party wana perform. Yani tu tukio party, birthday ya mshikaji wake, msanii ana perform, unashuhudia show yake. Simple. Wewe mpaka leo uje muone Burna Boy ana perform kwenye event, kwanza wakiwa special appearance, wanakaa tu hivi, watapiga picha. Ameenda club wa perform, hajalipwa. Wenzetu ni ngumu mno. Na kwenye hili kiukweli nimeona baadhi ya watu wanamwataka Sallam SK. Of course, Sallam SK kakosea hapa kwenye rules hapa. Huwezi kukubali msanii wako perform bure bro. So tukio lilotokea kwa Diamond, no matter what, ni sehemu ya kujifunza kwa wasanii. Sio kila sehemu ukifika wewe ni kuimba. Thamani yako wewe, hela yako iko kwenye sauti yako. Yaani wewe sauti yako ile ndio ubilioni wako, ndio utajiri wako. Sasa kama utajiri unaugawa bure, utajiri wako free, sauti yako unaitoa tu unavyotaka, huwezi kuwa na thamani ya hivyo. Ndio maana watu wengi wanamshangaa Diamond. Kwa nini Diamond alipo hela ndefu milioni 400? Why? Bro, anatengeneza thamani yake. Diamond hajaandaa show muda sana Dar es Salaam. Show yake yeye hapa Dar es Salaam, lini umemwona Diamond anafanya show? Acha hizi za kwenda au sio ni nini? Je, akikwambia naandaa show yangu ya classic, kiingilio 100,000 na kaipromoti vizuri, hata akikwambia 200,000 mtaenda, kwa sababu ngumu kumuona akiperform hapa Bongo, atakuja tu ata vibe vibe. So ili uweze kutengeneza thamani yako wewe, jithaminishe kwanza, jipe thamani wewe, watu wengine watakupa thamani. Ukijifanya wewe cheap, watu wanakuchukulia cheap. Ila ukijipa thamani, hata kama wasanii wenzako wakikuchukia, haina noma, maisha si ya kwako bwana. So hapo hakuna kuchukiana, hakuna beef. Diamond ka play smart, ka play smart. Hakuna kushika mic kwenye show za bure, yani kirahisi tu. Bora Alikiba hata hajatokea club. Sasa huwezi kwenda club, unashikishwa mic tu, tupe burudani hapa wewe, tuburudishe hapa. Of course wale ni mashabiki zako, ndio mashabiki wapo pale, lakini kama mashabiki hawawezi kuona thamani ya msanii wao, hawafai kuwa mashabiki. Lazima kwanza mshabiki ajue yes, huyu msanii ana thamani kubwa, ndio tumekuja club, yupo hapa, lakini amelipwa.